Ni nini? Mpe huyo. Mpe.
Mwalimu, umeniuliza nikuulize swali yoyote. Waislamu umesikia? Semeni takbir. Asante, wacha tuongee ukweli.
Uliza.
Alafu sikizia.
Ushauliza. Wacha nijibu. Na kujibu tena maiki.
Maana yake ni nini?
Ndio nakujibu. Oh,
Haki ya Mungu nitakubatiza mara tatu.
mpe huyo. Anauliza alif lam mim ni nini? Ameuliza hajauliza?
Maana yake ni nini?
Alif, subiri. Alif lam mim ni alfabeti ya Kiarabu. Mpe. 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 Ni kweli ni urongo? Haya, mpe next question. Mpe next question.
Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Alikuwa anasema oh, sijui kuna mwanamke ambaye alitibiwa na Yesu. Yesu alimwambia na iwe kwako kama utakavyo, na ikakuwa kama alivyotaka. Sasa mwanamke alitaka amtibie mtoto wake, si mtoto alipona?
Alipona
Kwa sababu ya imani ya nini?
yake.
Ya ule mwanamke. Wewe ungekutuletea tu kwamba kuna mtu ambaye si Mwisraeli alikuwa na imani kubwa, Yesu akamwambia kwa hiyo imani yako wewe si Mwisraeli, ikuwe kwako kama utakavyo, sasa ushakuwa Mwisraeli. Wewe leta andiko kama hiyo, si ya kuponya. Kuponya hiyo ni kitu inaitwa humanitarian aid. Wewe kwani hapa Isilisi tunasaidia watu wengi tu na hata si Waislamu. Hata wengine wanatoka nchi jirani jirani tu. Kwani msaada iko na mpaka? Kenya hapa tunachukua misaada kutoka nchi ya nje, na Kenya pia unajua pia ni nchi tajiri, isipokuwa siku hizi sijui. Na hii pia inapeleka msaada nchi za nje, ama sivyo? Kwa hiyo katika msaada si hatuna shida. Mada, je, Yesu alitumwa kwa nani? Alitumwa kwa Waisraeli ama alitumwa kwa ulimwengu mzima? Mi siendelei. Subiri tu, mimi nilikwambia utatoa viatu. Nishakwambia kwetu ushatoa. Na kwa nini umevaa? Sasa utatoa viatu, utatoa shati, uende hivyo Kiamaiko. Wacha nikuletee mtu ambaye atakunyorosha vizuri. Haya, tulikuwa tunamsubiri. Hiyo muda wote tunakuangalia ukipiga kelele. Najua shindano yako inakuja, ishafika. Ustadhi Anwar, kuja mnyoroshe huyu Kiamaiko aende bila viatu, bila socks, bila koti, aende akiwa yeye peke yake.
Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Waislamu, takbiru, takbiru.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Bwana Almayo, mimi najua unadanganya watu kanisani kuwa umeokoka, na ukitaka kudanganya Mkristo mwambie na wokovu. Basi hii neno kuokoka ndio inawachanganya wanadamu na ndio imemfanya Almayo leo kuwa Mkristo. Hebu mpatie Bwana Almayo, Yesu alikuwa kabila gani?
Naam. Wewe unajua yeye ni kabila gani?
Sijasema uniulize, mimi ndio nimekuuliza wewe. Ama Kiswahili ni ngumu? Tuongee Kiswahili kidogo.
Somea Romans chapter 1 verse 1 to 3.
Nimeuliza nini?
Umeniuliza kabila gani Yesu?
Yesu kabila yake ni gani?
Asante, sina kujibu.
Soma hiyo. Soma hiyo.
Anasema Warumi 1:1-3 inasema Paulo mtumwa wa Yesu Kristo aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri Injili ya Mungu.
Inasemaje? Ehe. Ehe. Ehe.
Inaendelea na kusema,
Mimi sijauliza kuhusu Paulo, nashangaa. Haya, endelea.
inasema ambaye Mungu amekwisha kuahidi kwa kinywa chake manabii wake katika andiko matakatifu, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili.
Ehe. Haya, mpatie. Haya, maliza.
Inasema na kudhihirishwa kwa
Hawezi jibu na amejifanya hajasikia. Yaani ameenda mahali ingine anajitia ububu. Ile kitu nimeuliza na maandiko anayotoa hata hayafanani. Mimi sijauliza mwana wa nani, nimeuliza huyu Yesu ni kabila gani? Waislamu ya swali si clear.
Kulia kabisa.
Uniambie tu alikuwa Mjaluo, au alikuwa Mkikuyu au alikuwa Mwarabu au alikuwa Myahudi. Kabila ziko nyingi. Swali nimeuliza very clear, ambayo narudia mara ya mwisho.
Ndio.
Yesu alikuwa mkabila gani?
Romans chapter 1 verse 2.
Haya, soma. Kama ni Mwisraeli tuambie ni Mwisraeli.
Inasema ambayo Mungu amekwisha kuahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu.
Ehe. Naam. Mpatie.
Naam.
Maliza, maliza mstari.
Haya, maliza.
Wacha
Inasema
Ehe.
kuhepa.
yani,
Yaani huyo na malaria.
inasema
Ambaye na malaria haki ya Mungu. Sawa?
yani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili.
Ehe. Ehe. Mpe. Alikuwa chukua maiki basi. Haya, mpatie Joseph. Hata yuko ready huyu.
Maliza hiyo mstari wewe, wacha kuharibu.
Si chukua maiki.
Wewe utaondoka.
Si nimemaliza Alfayo?
Sasa maliza andiko.
Mwalimu mwingine atakuja ukicheza.
Nisome ile sasa.
Soma hiyo hiyo, rudia.
Haya, msome huyu
Umesoma mbaya.
Inasema na kudhihirishwa kwa uwezo
Kwa nini
huyu jamaa Ehe.
kuwa mwana wa Mungu jinsi ya Roho ya utakatifu kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu.
Ehe. Ehe. Naam. Mpatie.
Naam.
Mpe. Mpe. Hiyo ni kubali sana mwanahabari. Namuelewa vizuri sana. Hiyo yote anataka nimuonee huruma, mimi simuonee huruma. Hivi
hii mwalimu
Bwana Almayo, narudia mara ya mwisho. Narudia mara ya mwisho. Huyu Yesu tunayemjadili, wewe jitie bubu, jitie kiziwi, ukitaka usijibu, lakini swali yangu inabaki pale pale, na wanaotusikiliza ni watu wenye akili. Nikiuliza wanajua kama imejibiwa au haijajibiwa. Narudia mara ya mwisho, huyu Yesu alikuwa kabila gani?
Maandiko inasema kwa mwana wa Mungu kwa kimwili amezaliwa katika Daudi.
Sijauliza amezaliwa na nani.
Sasa huyu unauliza mtoto bila baba, unauliza mtoto wewe ni wa nani?
Nisikize Joseph, nini? Bwana Almayo, Bwana Almayo, nisikize kidogo, nisikize kidogo.
Wacha kujifanya hapa mahadhara hiyo inaisha.
Nasema hivi, Almayo, narudia swali, narudia swali.
Leta yote mzuri. Na
Nikikuuliza wewe ni baba ni mwana wa nani, utaniambia wewe ni mwana wa Daudi. Huyo Daudi tutaenda kumtafuta Marsabit. Nisikize vizuri sana eh? Lakini nikikuuliza kabila yako, unafaa kuniambia tu kabila yako. Sijauliza Yesu kama ni mwana wa Daudi au ni mwana wa Ibrahimu au ni mwana wa Yusufu. Sijauliza hiyo, nimeuliza Yesu ni kabila gani?
Kabila ya Yuda, Judea,
Inaitwaje? Judea.
Juda.
Hakuna kabila inaitwa Judea.
Umesikia mwalimu?
Angalia huyu.
Aya, wapika takbir.
In short, ngoja, in short, Yesu ni Myahudi kutoka katika kabila ya Israeli ambayo Israeli ina makabila 12.
Sema takbir.
Kweli urongo?
Naam.
Kwa hivyo yeye ni Mwisraeli.
Sawa.
Subiri, yeye ni Mwisraeli.
Ndio.
Katika Israeli kalani yake ni Myahudi, sawa?
Sawa.
Kwa sababu katika Waisraeli kuna Wabinyameni, kuna Wayusufu, kuna Wayahudi na kuna Walawi na wako wengi 12, si ni kweli?
Naam.
Ni kweli au nikupe ushahidi?
Sasa shida yako ni nini?
Subiri, ni sawa kidogo.
Swali yako ni nini? Aya.
Wewe ulishindwa kujibu, mimi sasa hii nakusaidia na nakufundisha. Nilipokuuliza Yesu ni kabila gani, ulizunguka ukabuy time almost 5 minutes ulipoteza kwa kuzunguka. Sasa kama tumekubaliana Yesu ni Mwisraeli, Waisraeli ni kabila ngapi?
12.
Wanafunzi wa Yesu ni kabila ngapi?
12.
Sawa na kabila ngapi?
Hii ni
Sawa na kabila ya ngapi?
ya kabila yao
Kabila yao.
ya
Kwa hivyo Yesu na wanafunzi wake wote walikuwa kabila gani?
Waisraeli.
Nipe mwanafunzi mmoja wa Yesu ambaye hakuwa Mwisraeli, leta.
Oh.
Oh, ni wewe.
Ufunuo, sikiliza hapo.
Waislamu takbir! Subiri kwa Mtume Muhammad sallallahu, subiri kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbali kuwa na wanafunzi wa Kiarabu, alikuwa na mpaka Mwafrika Bilal. Waislamu kweli si kweli? Alikuwa na Mfursi, kweli si kweli? Alikuwa na makabila zote za dunia wanafunzi wake, na alioa Afrika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa mpaka Myahudi. Mimi siko kwa Muhammad, niko kwa huyu Yesu. Nipe mwanafunzi mmoja wa Yesu ambaye si Mwisraeli, leta.
Kwanza hiyo Bilal amewasaidia nyinyi,
Wachana na Bilal.
Hiyo Afrika hiyo Bilal.
Niko kwa Yesu.
Hata ungetaja sahihi unajibu kama Bilal hajasaidia nabii.
Nasema hivi, Bilal Kama wewe.
Asante, hiyo Afrika na mtu.
Subiri, Bilal alikuwa mweusi kama wewe, ni Mwafrika kutoka Ethiopia kama vile ulivyotoka wewe, lakini kwa Yesu hakuna mwanafunzi mweusi hata mmoja, hakuna mwanafunzi mmoja ambaye sio Mwisraeli.
No. Ndio. Asante.
Wote walikuwa ni 12 na wote walikuwa ni Waisraeli, kuonyesha Yesu ametumwa kwa Waisraeli peke yao, peke yao. Sasa sikiza swali yangu, swali, nipe mwanafunzi mmoja wa Yesu ambaye sio Mwisraeli.
Hiyo hoja haya, maliza bwana, hata mimi niongee. Ai, unakapakapa nini?
Leta,
Asante. Ufunuo 7:9.
soma.
Inna lillahi. Hebu sikiliza
Kaa chini, kaa chini, kaa basi, kaa pale. Bwana Almayo, kaa chini basi. Huyu hata anafanya joke sasa. Huyu hata hayupo, hayupo, huyu hayupo.
Hayuko, hayuko.
Wanao ulikunywa kitu ama? Mimi najua watu wa Marsabit, watu wa Moyale, watu wetu huku Isiolo wakunywaji hiyo kitu. Ama anakunywa, anatoa koti, anavua viatu. Hii yote ni ujanja, na anataka kupoteza time na anataka kubuy time kwa sababu hataki nimbane. Mimi narudi katika aya aliyotoa mwanzo. Soma Mathayo 28:18.
Alafu usomi
Mathayo 28 28:18 inasema hivi,
Soma hiyo aya yake. Mimi nimtengeneze kwa aya yake. Huyu hata hayupo. Almayo, ukae kama wengine wanavyokaa. Unazunguka zunguka ukiinua mikono kama traffic.
inasema
Kama traffic polisi anainua mkono hivi. Soma hiyo aya kwanza.
28:18
Wewe Almayo, sikiliza hiyo aya na kufundisha.
inasema Yesu akaja kwao.
Hapa subiri, hapa ni duksi ya kufundisha Wakristo. Umetoa Mathayo 28:18 na kufundisha na kuelimisha kwa hiyo Biblia yako, kisha kataa ukitaka. Waislamu sawa sio sawa?
Sawa kabisa.
Mimi namfundisha, klasi inaanza sasa rasmi. Sikiliza rasmi, klasi inaanza. Soma hiyo aya.
Inasema
Sikilizeni Waislamu hiyo aya.
Yesu akaja kwao
Yesu akaja kwa wanafunzi wake akazungumza na wao akawaambia,
akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Basi
Subiri, subiri. Yesu huwa hana mamlaka, ni kupewa anapewa. Akishapewa, amepewa na nani? Ndio swali ya kwanza. Amepewa na Mungu. Warumi 13:1 kwanza soma.
Warumi
Turudi kwa aya nifundishe hii ya kupewa mamlaka yote. Anapewa, akishapewa kisha baadaye ina expiry date. Huwa ina expire kama vile chakula nyingine huwa ina expiry date. Soma kwanza hiyo.
inasema kila mtu na itii mamlaka iliyo kuu.
Kila mtu na atii mamlaka iliyokuu, kwa maana
Inasema kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu,
ati nini? Kumbe Yesu hiyo mamlaka ilikuwa imetoka kwa nani?
kwa Mungu na Mungu.
Amepewa na nani? Na Mungu anapelekea expiry date, mamlaka yake inaisha. Wakorintho wa kwanza 15:24.
Wakorintho ni wa kwanza
Saa hii imeisha. Saa hii ni mamlaka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam 15
15:24. Wakorintho wa kwanza kama sijakosea 24.
15 ngapi? 24 inasema hapo ndipo mwisho
Hapo ndipo mwisho, siku ya mwisho
atakapompa Mungu Baba ufalme wake,
Mungu anachukua ufalme wake na zile mamlaka alizopeana. Ati nini?
atakapobatilisha
Atakapobatilisha, atakapoifanya expired,
utawala wote na mamlaka yote.
utawala wote na mamlaka yote. Kwa hivyo mamlaka ya Yesu kuna time ikifika ina expire na ime expire saa hii. Rudi kwa hiyo Mathayo sasa nimfundishe ya mamlaka nishamaliza. Hiyo iko expired.
Mtiifu
Hiyo iko expired. Ile saa ile iko sio ya Yesu, ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Uko chini ya mamlaka ya Muhammad na ya Muhammad inakuja ku expire. Siku hiyo wao wanapelekwa janna na wao wanapelekwa jahannam na yote itakuwa imeisha. Soma hiyo.
Inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni
Naam. Naam. Ile ya mamlaka tumemaliza. Sasa anasema nendeni.
mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkawafanye mataifa yote, mkawafanye mataifa yote, enendeni mataifa yote
Ati nini? Rudia andiko, enendeni. Enendeni mkawafanye mataifa yote.
kuwa wanafunzi.
Swali, Yesu aliposema enendeni kwa mataifa yote, alikuwa anakusudia ni mataifa gani? Ndio swali.
Hii mataifa yote, tafsiri ya Biblia inajua ni nini? Je, mataifa yote Kenya na Tanzania na Somalia iko ndani au haiko ndani? Sasa tunaifanyia operation. Nini maana ya mataifa yote? Yesu aliposema enendeni kwa mataifa yote, alikuwa anakusudia mataifa yapi? Waislamu tujibu tusijibu?
Tujibu.
Kitabu cha Yeremia 25:17 nishamaliza.
Kitabu cha
Soma hiyo, tulia, kaa chini na kufundisha. Hii mataifa yote, enendeni kwa mataifa yote, maana yake kibiblia ni nini? Soma hiyo 25:17.
Yeremia 25:17
Sikiliza hiyo andiko baba, sikiliza Almayo, hii mataifa yote hiyo hauko ndani. Soma.
inasema ndipo nikakipokea kikombe kile mkononi mwa Bwana,
Ndipo nikakipokea kikombe kile mkononi mwa Bwana.
nikawanywesha mataifa yote, nikawanywesha mataifa yote, nikawanywesha mataifa yote
Ati nini? Ati nini? Nikawanywesha mataifa yote. Maana yake ambao,
ambayo Bwana alinipeleka kwao.
maana yake mataifa yote ambayo Mungu alinipeleka kwao, maana yake yaani ehe.
Inaendelea na kusema yaani Yerusalemu na miji ya Yuda.
Oh, kumbe ni Israeli tu. Kwa hivyo mataifa yote kibiblia ni Jerusalem, mahali vita iko saa hii hapa Israeli na miji zile za Yuda nazo ni mataifa 12 kama ilivyofundishwa katika Biblia. Kwa hivyo hiyo andiko nimekufundisha, nimekuelimisha. Yesu alituma wanafunzi wake kwa mataifa 12 na ndizo mataifa za Israeli. 13 kitabu, 15 Mathayo.
15 kitabu cha Mathayo inasema,
Hata kiti yako imekaliwa. Kiti yako ilikaliwa, ulikuwa unafanya jokes, imekaliwa. Labda utafutie ingine. Hiyo kiti ishakaliwa, angalia nyuma. Kiti yako imekaliwa.
angalia nyuma, inasema hao thenashara
Soma hiyo. Hata angalia. Yesu akawatuma wale wanafunzi 12.
Yesu aliwatuma akiwaagiza
Yesu akawatuma wanafunzi 12. 10 na ngapi?
na wawili na wawili
10 na ngapi? Na kabila Israeli 10 na ngapi?
ndio 12
Na wanafunzi wa Yesu 10 na ngapi?
12
Mataifa ya Israeli 10 na ngapi?
12.
Akawatuma. Endelea.
Akasema katika njia ya mataifa
Akasemaje? Njia isiyokuwa ya Israeli huko msiende,
msiende, wala katika mji wote wa Samaria,
wala msiende kwa Waarabu.
wala katika mji wa Samaria msiingie.
Endelea. Ehe.
Afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu anasema afadhali. Ehe. Ehe. Unasikia maneno safi kabisa. Na mara ya mwisho sasa, kwa kuwa Yesu mafundisho yake na injili yake ni Israeli, na akawatuma Israeli. Huyu Almayo amekuja hapa anahubiri injili, anasema ni ya Yesu, na amekuja kwa Wakenya na akaenda kwa wakabila wengine akiwadanganya akisema ametumwa na Yesu. Yesu, unasemaje wewe? Huyu bwana tumfanye nini? Matendo ya Mitume 16:6 aya ya mwisho na kuuliza swali, soma hiyo.
Matendo ni ya Mitume. Matendo ni ya Mitume.
Na mkushtaki kwa Bwana Yesu. Yesu, kuna mtu anaitwa Almayo hakusikiliza maneno yako, badala aenda ahubiria Waisraeli anakuja kuhubiria hapa wa Kenya. Wewe unasemaje Yesu? Sikiliza Yesu anakujibu. Soma hiyo
Matendo ni Mitume 16:6 inasema, wakapita katika nchi ya Faragia
6 inasemaje? Wakapita wanafunzi wa Yesu nchi ya Faragia, nje ya Israeli ni Uturuki. Endelea.
na Galatia,
Wakapita Galatia ambayo ni Asia. Endelea.
wakikatazwa na Roho Mtakatifu
Wakakatazwa na Roho Mtakatifu, Jibril anawakataza
wasihubiri lile neno
wasihubiri injili ya Yesu katika Asia.
katika Asia.
Walikatazwa wasiende Asia. Endelea.
Inasema walipofika kukabili Masia,
Ehe. Wakafika mahali inaitwa Masia,
wakakaribia kuenda Bethania.
wakafika mahali inaitwa Bethania, ni nje ya Israel. Hizi ni miji za huko Iraq na Taki huko. Endelea.
Inasema lakini Roho wa Yesu, lakini Roho wa Yesu, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa.
Ati nini? Ati nini? Ehe. Ati nini?
Lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa.
Ehe. Wewe ulipewa ruhusa na nani? Yesu hakupeana ruhusa. Subiri, usimpe mic. Yesu hakupeana ruhusa uje uhubiri injili hapa. Wewe ulipewa ruhusa na nani? Nani alikupa ruhusa? Mpe.
Ambayo umesikiliza mafundisho yangu?
Nashukuru. Nimesikia, wacha nikujibu.
Ngoja kabla ujibu, umesikiliza?
Nimesikiliza na umeharibu, wacha nitengeneze.
Andiko imesema Yesu hakuwapa nini? Hakuwapa nini?
Hapa, asante sana.
Andiko imesema Yesu ngoja kidogo.
Kumbe umesikia roho ya Yesu. Unajua Yesu kuna roho.
Nasema hivi, subiri kidogo.
Na huko umemfanya Jibril. Jibril yuko hapo kwa Bible.
Subiri, subiri, usipandishe presha na swali.
Unamweka Jibril hapa kwa wacha kudanganya hii watu.
Wewe subiri, usipandishe presha na swali.
Basi usiongee uongo kiasi.
Haya, nisikize.
Haya.
Andiko niliyotoa, Yesu hakuwapa nini? Hakuwapa nini? Mtu arudie. Hajasikia. Mtu arudie.
Angalia hapo sasa.
Mtu arudie.
Ya.
Mtu arudie usikie Matendo ya Mitume 16:7. Mtu arudie. Mtu arudie.
Alikuwa ni wapi?
Mtu arudie.
Hata hapa usome nchi hiyo ni wapi, walienda wapi?
Aya, sawa, mtu arudie.
Roho ya Yesu amewakataza wasihubiri saa hiyo, baadaye ameenda wapi?
Aya, mtu.
Wewe enda soma, umalize usome maandiko.
Umeharibu. Maliza, maliza.
Haya, endelea kumsomea.
Mtu amalize. Mtu asome 16:7 soma. Inasema,
Walipofika kukabili Masia
wakafika mahali sio Israeli,
wakajaribu kuenenda Bethania, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa.
wakaenda nini? Mpe anaye. Yesu amekataa kupeana ruhusa kuhubiria Injili nje ya.
Sivyo. Hebu endelea usikie hiyo roho ya Yesu aliwaelekeza wapi? Hiyo naye useme sio Israeli, wacha tuende hivyo.
Haya, tumemaliza. Haya, tumemaliza.
Tumalize. Umeleta hiyo yote ukafix hii watu. Hata mimi nakujibu na maandiko.
Mna swali. Mna swali.
Sasa mwalimu, kwa nini unanigopa hivi?
Mna swali. Ukijibu swali, mna swali, ukijibu hii swali nakuwa Mkristo saa hii. Saa hii.
Sitaki hata roho ya Yesu amekataa, wewe usikuwe Mkristo. Roho ya Yesu amekataa, wewe usikuwe Mkristo.
Haya, haya.
Wacha kudanganya.
Sawa, nisikize
Kusaidia. Wacha niongee hata
Nimesema hivi, nakupa nafasi. Nimesema hivi, nakuuliza swali, ukijibu nakuwa nani?
ya kwanza mwenyewe sijakujibu imeenda.
Nasema hivi, mimi nakuuliza wewe swali, ukijibu nitakuwa nani? Mkristo. Ukakataa. Sasa wewe uliza swali.
Kama wewe sio mimi nakujibu, it's not my job.
Nasema hivi, nisikize basi. Nasema hivi, uliza wewe swali, mimi nikikujibu usilimu.
Yeah.
Waislamu sawa sio sawa? Si ni tit for tat is a fair game. Si yeye amekataa, mimi nilimwambia nitauliza swali, akijibu nitakuwa Mkristo, akakataa. Sasa Almayo, uliza swali, nikijibu hawa ni mashahidi, hawa ni mashahidi, hawa wote ni mashahidi. Kuna Waislamu na Wakristo. Nikijibu swali yako silimu, ama Waislamu sio sawa? Si ni hivyo? Haya, uliza any question from any book, from any chapter, ask any question. Welcome.
Alif lam lam mim ni kusema Yesu ni Bwana, ukweli ama rongo?
Atiami.
Hiyo ndio swali yangu.
Umesema swali yako?
Alif lam lam mim, nimwambie any question utanijibu, nimekuuliza alif lam lam mim maana yake ni nini?
Ona.
Na kueleza maana yake Yesu ni Mungu.
Aya, huyo.
Leta umeniuliza ndio ulize swali. Waislamu, mic ni yenu, mic ni yenu.
Hebu rudia swali.
Umeniuliza nikuulize any question. Any question.
Aya, uliza.
Alafu kama utashinda kujibu utakuwa Kristo.
Aya, uliza. Aya, uliza. Aya, uliza.
Alif lam lam mim maana yake ni nini?
Aya, mpe nikujibu. Mpe nikujibu. Waislamu
Utatoa wapi?
mjibu usimjibu. Mpe basi. Mpe maji msemaji.
Lam mim ni nini?
Mpe huyo. Mpe.
Mwalimu, umeniuliza nikuulize swali yoyote. Waislamu umesikia? Semeni takbir. Asante, wacha niongee ukweli.
Uliza.
Alafu sikizia,
Ushauliza. Wacha nijibu. Na kujibu tena maiki.
maana yake ni nini?
Ndio nakujibu. Mpe huyo.
Haki ya Mungu nitakubatiza mara tatu.
Mpe huyo. Mpe huyo. Anauliza alif lam mim ni nini? Ameuliza hajauliza?
Maana yake ni nini?
Alif, subiri. Alif lam mim ni alfabeti ya Kiarabu. Mpe. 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 Ni kweli ni urongo? Haya, mpe next question. Mpe next question. Ashachanganyikiwa. Mpe huyo. Wewe unampatie ni kiti na maji. Mpe anayo kiti na maji. Mpatie. Sasa sitakuuliza wewe.
Mimi naenda, mimi natoka naenda.
Ah, utaenda tu.
Dakika moja naenda.
Haina shida. Subiri.
Dakika moja mimi naenda.
Mpe msomaji.
Mimi naenda.
Nitakupa mic.
Swali kidogo tu.
Haya, nitakupa mic, tulia hapo. Nakupa mic, tulia. Tulia. Mpatieni Almayo kiti, nitaongea na Joseph. Mpatieni Almayo kiti. Mpeni kiti. Mpatie kiti. Mpe kiti. Mpeani hii. Haya. Haki ni muhimu. Huyu ametangulia Joseph. Huyu Mkristo mwingine alikuja baadaye. Mpatie Joseph niongee naye kisha nikuje. Huenda akasilimu Joseph. Huenda akasema nilikuwa nataka kuwa Muislamu, mmenikataza mic, sasa ndio hivyo. Sasa acha tumpe Joseph.
Sema.
Una swali?
Swali fupi sana kwa sababu naondoka.
Uliza.
Swali ni hivi. Yesu
Tulia Almayo. Anamkemea. Haya, kaa chini basi.
Ngoja. Utajibu huyu Alif Lam Ra. Yesu alikuwa hapa duniani.
Yesu alikuwa hapa duniani, kweli yako.
Si kweli yangu? Akahubiri Injili.
Akahubiri Injili, wakaamini Injili.
Waisraeli wakaamini nini? Na Yesu alitumwa kwa Waisraeli.
Hawakuamini Waisraeli.
Waislamu wanaamini Injili.
Waislamu wao wanaamini Injili, hawajatumiwa Yesu na wanaamini.
Hawatumiwa Yesu. Wanaamini Injili kwa nini?
Mpe huyo Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bil ghaib. Soma hiyo, hatujaiona Yesu, hatukumuona wala Injili hatukuiona, lakini maadamu Injili imetajwa na Allah tunaamini. Maadamu Zaburi imetajwa na Allah tunaamini. Soma hiyo Qur'ani sura ya pili aya ya kwanza.
Sura ya pili aya ya kwanza.
Soma hiyo inasemaje?
Aya sadakta inasema hivi: a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Alladhina yu'minuna bil ghaib, tunaamini ghaib. Isa hatujawahi kumwona, tunamwamini maadamu ametajwa ndani ya Qur'an. Waislamu ametajwa, hakutajwa?
Imetajwa,
Injili tunaiamini na hatukuiona, lakini kwa sababu imetajwa tunaiamini.
Mzee wa Kihabash namchungulia sana.
Injili imetajwa, haikutajwa?
imetajwa.
Imetajwa. Taurat imetajwa, Zaburi imetajwa, Musa ametajwa, Daudi ametajwa, na haya yote tunaamini, si kwa sababu hatukuviona, ni kwa sababu Allah amezitaja. Soma hiyo.
Inasema Alif Lam Mim, hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake,
Naam, hiki kwanza ni kitabu. Qur'ani haina shaka abadan,
ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu,
ni uongozi kwa wale wanaomcha Allah, wanaomcha Mwenyezi Mungu.
ambao huamini yasiyoonekana maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu.
Bas, wanaamini yasiyoonekana maadamu. Bas, sisi tunaamini Injili maadamu imetajwa na mitume wa Mungu na imetajwa na Allah. Tunamwamini Isa maadamu ametajwa na Allah.
Sasa tukianzia hapa, shida imekuwa ngoja ndio namalizia kwa wewe umebaki.
Nimekujibu sijakujibu kwanza?
Tumebaki ziko hapa tunaondoka.
Kumbe nimekujibu.
Tukiwa
For the first time nimekubali kujibiwa.
hapa mada imekuwa Yesu alitumwa kwa nani? Na Yesu alikuja na Injili, si ni kweli? Sasa nikauliza swali, Yesu kama utaamini ujumbe wake, utaaminije ujumbe kama hajatumwa kwako?
Okay, sasa nisikize.
Sasa wewe unasema hawa Waislamu wameamini nani? Hawa Waislamu wameamini ngoja kidogo.
Subiri, sasa sikiza. Ngoja kidogo, umeuliza swali tayari.
Wameamini Injili.
Subiri, umeuliza swali. Kuna kuamini na kufuata. Sisi Nabii Isa hatumfuati, Injili hatuifuati, lakini tunaamini iko na ni haki kutoka kwa Allah. Isa ni kweli yuko, Isa tunamwamini na Injili tunaiamini, lakini kufuata hatufuati kwa sababu haikuwa lengo kwetu sisi, ilikuwa kwa wana wa Israeli.
So Mungu, ngoja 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 ngoja.
Kuangalia si ni very simple, ama sio? Subiri kidogo, subiri kidogo. Mtoto aliyezaliwa saa hii in the next 20 years ataambiwa kulikuwa na old constitution, ataamini, lakini hajawahi kuiona. Kwani urongo? Na kufuata atafuata, hafuati kwa sababu kuna new constitution. Hawezi fuata old constitution, lakini kwa kuwa ilielezwa kulikuwepo na old constitution, ataamini Kenya kulikuwa na katiba ya zamani, lakini hafuati, lakini anaamini kwa sababu imetajwa.
Ongea taratibu, ongea taratibu.
Ama sio sawa? Kwa hivyo Qur'ani ndiyo constitution ya saa hii, Injili ni constitution ya zamani kwa wana wa Israeli.
Ongea taratibu.
Hiyo inaeleweka?
Usitumie nguvu sana.
Haya.
Angalia, umesema kwamba Waislamu hao wanaamini Injili. Sawa sawa. Na hii Injili ilitumwa na Isa. Yesu ndiye alikuja na Injili. Na Waislamu wakaamini Injili. Na Injili ilikuwa ihubiriwa wapi?
Ihubiriwe Israeli.
Na sasa hao waliupata wapi kuamini?
Wampe niulize mpe huyo Qur'ani 57:27, mpe huyo Mkristo mwingine aulize swali.
Wanaiamini kutoka wapi?
Mpe huyo Mkristo mwingine. Tayarisha 57:27. Rafiki yangu, habari yako? Unaitwa nani?
Pastor Alfred Chalo.
Uliza swali straight niongee na Waislamu.
Nataka tusomewe Quran 19, Quran ya 19 mstari kuanzia aya ya 15 mpaka 22, na pia tusome Biblia sura Luka sura ya kwanza.
Aya 26.
Fungua Luka
Aya sura ya kwanza aya ngapi? 26 ama?
sura ya 30.
Oh. Haya, kwanza umeandikiwa.
Luka sura ya kwanza, sio kuandikiwa, sio kuandikiwa.
Subiri kidogo, umeandikiwa. Subiri, aya ya kwanza umetoa ni Suratul Maryam sura ya 19 aya ya 25 mpaka 30. Sawa eh?
19 kuanzia 15 mpaka 22.
15 mpaka 22 Suratul Maryam.
Na
Kisha ukimaliza hapo tuende Luka 1:30. Si umesema hivyo?
Luka 1 ya 30
1:30. Sawa.
kuanzia.
Subiri basi. Sawa, tushakuelewa. Hizo aya mbili nasomwa. Hii ni Suratul Maryam inaongea kuhusu Isa na mama yake ambaye ni Maryam. Hii nyingine pia inaongea kuhusu Yesu na mama yake ambaye ni Maryam. Hii iko kwa Biblia, si ni kweli?
Naam, naam,
Sinaongea Yesu na mama yake. Na hii ya Qur'ani sinaongea Yesu na mama yake.
naam.
Si hapo ndio kuna swali?
Hapo ndio kuna swali
Mpe huyo, tushakuelewa. Waislamu takbir. Ninga na kijana, mpe. Rafiki yangu, hizo aya, subiri sasa.
juu ya wakati.
Hizo aya mbili yote mimi najua. Swali yako haiko kwenye aya ya Qur'ani, swali yako iko kwenye aya ya Biblia. Luka 1:30, soma hiyo.
Wacha tusomewe Quran 19:19 directly na
No. Naijua hiyo 19:19. Sasa tusome ya Luka ndio swali ikuje. Soma Luka 1:30.
tusome sote tu, tusome sote tu.
Haya, msomee Qur'ani pia.
Haya, inasema hivi, tunatamani Qurani
Unaijua Qur'ani? Kama tukupiga ruqya. Una majini mingi sana wewe. Haya, soma hiyo.
inasema, malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Malaika akasemaje? Mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
ili nikupe moyo mtakatifu. Acha tuende Luka sasa 1:30 inasema, malaika akamwambia
Luka msomee sasa. Malaika akasemaje?
35 inasema, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
35. Endelea.
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa
kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
mpatie.
Anani
Sasa Quran na Biblia kwa mara ya kwanza zinakubaliana mahali.
Kuna mahali imekubaliana. Qur'ani imeita ghulamin zakia, mwana mtakatifu, sawa eh?
Imemwita Bwana mtakatifu na Biblia ikasema Bwana mtakatifu pia,
Subiri, Biblia sikiza basi. Biblia naye ikasema atakuwa mtakatifu, mwana wa nani?
mwana wa Mungu.
Wa Mungu. Hii mwana wa Mungu ndio additional sasa. Hii takatifu hatuna shida nayo. Hii takatifu Qur'ani imetaja na hata Biblia imetaja, hatuna shida nayo. Hii mwana wa Mungu ndio kuna balaa hapo.
Sasa
Swali nakuuliza sasa, kwa nini aitwe mtakatifu? Ni kwa sababu awe mwana wa Mungu au sababu ni gani?
hebu uliza tena.
Kwa nini Yesu Qur'ani imemuita mtakatifu na Biblia imemuita mtakatifu? Sababu ni nini?
Tuko hapo sasa.
Nikufundisha au una mafundisho?
Sasa
Wewe sema nikufundishe.
inaonekana wacha nitoe maoni yangu na wewe toa yako, vile tunaona.
Sawa.
Kwanza mimi ni mwanadamu kama vile ni mwanadamu, sisi hatuko watakatifu, lakini Yesu hapa anaitwa mtakatifu.
Kabisa. Kwa nini?
Kwa nini anaitwa mtakatifu?
Nikusaidie? Nikujibu?
Hebu mjibu.
Unataka kwa kitabu gani? Biblia.
Kwa nini Qurani inasema ni mtakatifu na Biblia inasema ni mtakatifu?
Na Biblia inasema mtakatifu. Haya, nikujibu.
Hebu mjibu.
Waislamu nijibu nisimjibu?
Na sisi ni wanadamu,
Nijibu nisimjibu? Very simple. Subiri.
sisi sio watakatifu.
Very simple. Shida yenu Biblia mnasoma lakini hamsomi yote. Ulisoma Luka 1:32. Sasa soma Luka hiyo hiyo 2:21. Soma hiyo sasa. Na kumaliza hapo sasa.
inasema, hata zilipotimia siku 8
Sikiliza rafiki yangu, zilipotimia siku 8 za kumtahiri, kwa sababu sheria ya Torati inasema mtoto akizaliwa siku ya 8 unamtahiri.
za kumtahiri,
Yesu akatahiriwa. Endelea.
Aliitwa jina lake Yesu kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba.
Akaitwa jina lake Yesu. Endelea sasa.
Inasema kisha zilipotimia siku za kutakaswa kwao
Kisha zilipotimia siku ya kutakaswa kwao, hakika ilipoisha. Endelea.
kama ilivyo torati ya Musa,
Kama ilivyo katika Taurati ya Musa,
walikwenda naye hata Yerusalemu,
akaenda naye Yerusalemu Mariamu huyo mtoto,
wakawekwa wakfu kwa Bwana.
akawekwa wakfu kwa ajili ya Mungu,
Inaendelea na kusema kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana,
kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana Mungu,
kila mtoto mwanaume
kila mtoto mwanamume
aliyekifungua mimba ya mamaye
aliyekifungua mimba ya mamaye ati nini na aitwe.
na aitwe mtakatifu kwa Bwana.
Unasikia maneno?
Anayo.
Tunaambiwa firstborn. Taurati inasema mtoto akizaliwa akawa ni firstborn ya mama yake, sheria inasema aitwe nani?
Na nini, kwa nini Yesu alikuwa mtakatifu kabla hajazaliwa?
Hujaelewa? Huyu jamaa hajaelewa. Haya, rudia. Anzia Luka 2:6. Anzia 2:6 uende 2:22.
Haya,
Rafiki yangu wewe, elewa sasa, uelewe vizuri. Anzia 2:6 nikufundishe.
inasema ikawa katika kukaa huko
Ehe. Ikawa Mariamu katika kukaa Yerusalemu,
siku zake za kuzaa zikatimia.
mpe siku za kuzaa ya nani imetimia?
Yesu.
Sio Yesu
Mariamu tunazaa Yesu.
imetimia nini?
Imetumia siku zake za kumzaa.
Kuzaa. Sasa sikiliza.
Inasema tulianzia 21:6
Ehe. Maliza haya 6.
inasema ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia,
Ehe. Ehe. Siku zake za kuzaa Mariam imetimia.
akamzaa mwanawe kifungua mimba anaye
Ehe. Mpe. Tunaambiwa Mariamu amezaa nani?
Kifungua mimba.
Amezaa nani mwanawe ambaye ni
Kifungua mimba.
kifungua mimba, ni firstborn.
Naam.
Wasomali wanaita urab, sawa eh? Hiyo tunaelewana vizuri eh? Sasa sheria inasema nini kuhusu firstborn? Enda sasa 23 sasa nakufundisha hivyo, ndo kama tunakuandikia tu pole pole mpaka uelewe. Tushapata Mariam amezaa mtoto ni firstborn, kifungua mimba. Sheria ya Taurati inasemaje kuhusu firstborn? Soma sasa 23.
Inasema kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana,
Kama ilivyoandikwa katika sheria ya Mungu,
kila mtoto mwanaume
kila mtoto ambaye ni mwanaume, sio mwanamke, ni mwanaume,
aliyekifungua mimba ya mamaye
mpe aliyekifungua mimba ya nani?
Ya mama yake
Na Yesu ni kifungua mimba ya nani?
ya Mariamu.
Mpendelee sasa. Ehe, ati nini?
na aitwe mtakatifu kwa Bwana.
Ehe, mpe. Biblia inasema Yesu ameitwa mtakatifu kwa sababu ni firstborn ya nani?
Ya Mariamu.
Na mimi ni firstborn ya mama yangu pia, mimi nitaitwa nani?
Wewe sio mtakatifu.
Waislamu, takbir, takbir, takbir! Imeeleweka? Hujaeleweka?
Hata umevaa turban, wewe sio mtakatifu.
Subiri kidogo, subiri, subiri. Hii ni sheria ya Taurati, usikimbie. Yesu ameitwa mtakatifu ni kwa sababu ni firstborn au kifungua mimba ya mama yake, na wewe ukiwa ni firstborn, Taurati ya kutambua kama mtakatifu. Ndivyo, na ndio mafundisho ya Biblia. Sio kwa sababu ni mwana wa Mungu, hapana. Ameitwa ghulaman zakia kwa mujibu wa Biblia kwa sababu ni firstborn. Lakini katika Uislamu ni mtume wa Allah, na mitume wa Allah wote ni watakatifu. Wote mtume wa tena ni ulul azm, ni katika wale watano wa bora. Wa kwanza ni baba yetu nani wa kwanza? Ibrahim. Wa pili ni baba yetu Nuh, kwa sababu generation ya pili imeanza kwa Nuh. Wa tatu ni Musa, wa nne ni Yesu, na watano ni nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wote hawa ni watakatifu.
Hebu malizeni huyu mzee basi.
Wewe chukua maiki, mpatie maiki, mpe maiki, mpatie msomaji, mpe msomaji, mpe msomaji.
Wacha nikwambie, furahisha, usiogope.
Time imeisha, mpe msomaji basi.
Mwalimu, wacha. Yesu aliita takatifu kabla hajazaliwa katika Kurani, katika Biblia.
Haya, sawa.
Kwa nini alizaliwa bila kuzaliwa? Wewe baada amezaliwa.
Sawa, uliza swali. Haya, uliza swali.
Swali ni hiyo, si Yesu aliyeitwa takatifu kabla ya kuzaliwa?
Haya, swali, sikiliza. Amesema Yesu ameitwa mtakatifu kabla ya kufanya nini? Kabla ya kufanya nini? Nipe hiyo aya inayosema Yesu ni mtakatifu kabla ya kuzaliwa. Leta.
Qurani 19:19 somea.
Mpe asome.
Saa hiyo amezaliwa ama umemwambia?
Mpe huyo.
Una wacha ujanja wako kwanza, alif lam mim tumwambie, kama umwambii kuja
Mpe basi. Mpe. Mimi naongelea kuhusu Biblia. Nimekwambia Qur'ani, Nabii Isa ameitwa mtakatifu kwa sababu mitume wa Allah wote ni watakatifu. Ama sio hivyo? Si nimesema hivyo?
Kabisa, hivyo hivyo.
Ni katika ulul azmi, ni katika mitume wa Allah. Ni katika mitume wa Allah, ni katika ulul azmi. Mtakatifu. Lakini katika kitabu yenu ya Biblia hii mmechanganyikiwa. Mpatie Almayo.
Mwalimu, umesema wapi ameitwa takatifu kabla hajazaliwa?
Almayo. Dakika moja basi.
Nikakupeleka kwa Quran Suratul Maryam 19:19.
Ngapi? Mpe asome. Mpe asome.
Saa hiyo hajazaliwa anaitwa nani?
Haya, mpe. Mpatie next question. Rafiki yangu, habari yako? Nzuri. Unaitwa nani?
Jack Chirag. Jack Chirag.
Jack Chirag. Una swali ya kuuliza?
Hapo hapo umeuliza hapa ni Yesu alikuwa mtakatifu kabla hajazaliwa. Isaya 9:6.
96. Mpe asome Isaya 96. Mpe asome. Amesema kabla ya kuzaliwa.
Isaya 9:6 inasema hivi,
Isaya 96. Sisi Biblia hamtushindi, Qur'ani hamtushindi. Hakuna mahali mnatushinda. Tuko katika haki. Tuko katika inna dina inda Allahi alislam, tuko katika dini ya haki. Songeni Waislamu. Anasema Isaya 9:6.
inasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume,
tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake,
na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake,
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu,
naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Mpe, umesikia neno mtakatifu? Umesikia neno mtakatifu?
Mwalimu
Umesikia neno mtakatifu?
mtakatifu, hii hata hujaleta mtakatifu.
Waislamu takbir. Hakuna. Haya, uliza swali iliyokuleta. Nikusaidie, niko na only 2 minutes peke yake.
Lakini ameitwa Mungu. Lakini ameitwa Mungu. Ameitwa Mungu hapo.
Yesu ameitwa Mungu.
Yeah.
Oh, unasema Yesu ameitwa Mungu?
Yeah.
Ameitwa Mungu, sawa. Shida?
Ni mtakatifu.
Oh, kwa hivyo ni mtakatifu kwa kuwa ameitwa Mungu.
Ndio kwa Biblia.
Oh, haya, hata Ibilisi, ngoja, ngoja. Hata Ibilisi ameitwa Mungu, ni mtakatifu. Mpe huyo wa Korinto wa pili 4:4 na kutolea. Ibilisi pia ameitwa Mungu. Biblia imeita hata Ibilisi Mungu. Wacha Yesu. Hii kitabu imekorogeka balai. Inasema Ibilisi na'latullahi alayhi, wanasema ni mtakatifu. Sasa yeye naye ni Mungu. Soma hiyo.
Inasema
Anamuita Mungu, naye ni mtakatifu. Soma hiyo.
Wakorintho wa pili 4:4 inasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii, Mungu wa dunia hii, Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili.
4:4. Ambaye ndani yao Mungu wa dunia, Mungu ati nini? Ehe. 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 Muda imeisha. Huyu mpatie. Huyu ameitwa Mungu, si ni Ibilisi?
Mungu wa kupoteza watu. Yesu ameitwa Mungu wa kupoteza watu.
Sawa. Haya, kwa kuwa kuitwa Mungu haimaanishi wewe ni mtakatifu.
Yeye ameitwa Mungu.
Haya, basi kuja kesho.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.